Narabuku Bei.
Sultana huyo. Yaani hapa nilikuwa na hasira tika tika, shazi shazi, lakini kwa vile nimekuona wewe hapa ulivyoumiza hivi, naona mpaka hasira zangu zimeshuka. Vipi mamba, kwema? Na kuona ume bling bling. Umetoka kwenye mazoezi au?
Hapana, nilitoka kwenye mihangaiko yangu.
Basi mimi nikajua umetoka zako kwenye mazoezi, kumbe umetoka kwenye mihangaiko na wewe unahangaikaga na usemi. Yaani hapa ulivyo umeumiza, unanichanganya, unanivuruga vuruga, unanipeleka lesi lesi, wenge wenge, inapanda inashuka. Ah! Narabuku mimi. Ah! Ila kusemezana za ukweli mama, umependeza, umeumiza. Yaani watu wanahangaika kwenda kumwangalia Yami kwenye ma YouTube huko. Wakati Yami Mr. Narabuku ni naye na hawasemi. Umtawa na wivu. Wananionea wivu kumiliki dude kama hili. Yaani mimi ah. Sema safi mampenzi, uko safi na umeng'aa na umependeza. Kitombo chako hicho.
Acha basi mambo yako.
Hicho kitumbo chako sema mama. Mampenzi Sultana kinena cha hoi. Sema fresh baridi barafu. Hapa mwenzako nilikuwa na wenzangu ofisini. Sipo sawa. Sipo fresh kabisa maana kuna vitu havipo sawa, nimevurugwa.
Unaonekana nini shida?
Shida ni moja, kuna mpuuzi mmoja ameniletea dharau. Kwa vile na mimi Narabuku sio mtu wa kupenda dharau, nimemuonyesha undafa. Nimeenda nimemkinda, nimemponda, nimemkanyaga, yani kiufupi nimemtia adabu.
We Bei, amefanya nini huyo mtu mpaka umemwadabisha?
Mimi huyo. Mbona kama unataka kunijua jua vizuri? Huyo kaleta dharau, nimemtia adabu. We mampenzi, mambo mengine ya kupita kupitege, ya kupitilia mbali.
Bei, kwa inamaanisha mimi sipaswi kujua mambo yako?
Mambo yangu unapaswa kuyajua na baadhi ya mambo unayajua, ila kuna mambo mengine hupaswi kujua wala kuyasikia, maana ukiyajua na kuyasikia patakuwa pakaliki wala pashikiki. Usinune bwana, unanuna tena nini? Mamtu mampenzi, usinune vipi? Tunaondoka wote ofisini, maana hapa ndo mguu wangu ulikuwa unaelekea huko. Nikakupe mishombo shombo na minazi, ukatoe rojo midagaa kamba.
Hapana, kwa sasa naelekea nyumbani. Tutaonana baadaye.
Utakuja baadaye? Basi sawa, uje mama. Maana kwa hicho tena ukiwezekana uje hivi hivi uumize ni vimbe pale. Narabuku Bei ni vimbe. Wamuone Yami.
Sawa.
Narabuku Bei na miliki Yami na wasemi. Kale katoto kamenishika kwenye mtima. Mimi huyo.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee, ushirikina umetawala. Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe, hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Kusutana na umbe, hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali.
Naomba uondoke.
Wewe
Ondoka bwana.
ndani siondoki mpaka nipe langu. Sitoki ndani mpaka nipate yangu.
Nani?
Wewe, nipe yangu nakwambia. Jema, unanisukuma mimi. Unanisukuma mimi kudai haki yangu. Unanisukuma mimi wewe. Wewe.
Nisikilize wewe mbwa. Hili lilikuwa ni game tu na nilikuwa nataka nimrudishe mume wangu katika himaya yangu. Siwezi kutembea na kikaragosi kama wewe. Ha? Una nini wewe? Mwana Isaya mchambia stili waya.
Eh? Mimi mbwa. Mimi kikaragosi. Kudai pesa yangu unanitukana. Eh? Naomba niwe kitu kimoja. Naomba nikwambie kitu kimoja. Nataka unipe pesa yangu. Na kama hutaki kunipa hela yangu mimi, ingia ndani tumalizane.
He.
Choma ndani tumalizane, nakwambia kweli. La sivyo nipe pesa yangu. Ongeza pesa. Lile dau ni dogo kabisa. Nifanya kazi kubwa sana hapo unajua. Umesikia? Nimeweka rehani maisha yangu.
Usitake kunchekesha. Yaani pale magengeni watu wanajua wewe papeche ya lolo, hakuna kitu. Yaani kweupe. Ha? Si bora nikampe chizi kuliko nikupe wewe. La.
Apeche role mimi. Eh? Mimi apeche role. Mimi mweupe. Mimi mweupe nakuuliza. Wewe, nadai pesa yangu alafu unanitukana. Umeniharibia uvulana wangu mimi. Umetaka kunibaka ndani, nimevumilia. Nikijua hii ni kazi, alafu unakuja kunitukana mimi. Jema, utanipa pesa yangu. Hela yangu utatoa kwa vyovyote vile. Nitakapokukuta kokote kule, kama sijakubaka, nitafanya kitu kibaya sana kwenye maisha yako. Jinga wewe. Hatujamalizana. Sijamalizana na wewe.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi ya dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msela. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala, mbona utafunga biashara.
Vipi bwana Saju? Yaani ueleweki kama unaeleweka, minuno sio minuno, migando sio migando. Kama unataka kuzungumza uzungumzi haya choni kulikoni longa.
Samahani Narabuku Bei.
Mimi huyo.
Unajua mke wangu ameniambia jambo ambalo limenitatiza kidogo. Ukiachilia mbali mimi na wewe tunaheshimiana sana, hata familia zetu ni watu ambao wanaheshimiana sana. Sasa nashangaa ilikuwaje wakati tulishamaliza kila kitu.
Tulia kwanza. Naona unazunguka, oh ndugu, sisi familia, kama mambo hajaisha, mambo hajakaa sawa. Mbona sijakuelewa? Hebu nyosha kwanza nikuelewe ndugu yangu.
Bei, mke wangu ameniambia kwamba umempandishia kidogo kodi ya hapa magengeni.
Mke wako alivyokuja ndiyo nimempokea. Mke wako mpenda sifa, anaongeongea maneno ya shombo, eti yeye ni mtoto mdogo, pesa nyingi, eti yeye mambo ya sapampa sio shida zake, ni sapampa sapampa ai sapampa sapampa. Nikasema kumbe sio shida zako. Nikamtandika 488,800.
Narabuku Bei, hauvumi lakini umo.
Mimi kwenye mambo haya yani mpaka viduku nilikuwa natandika yani. Lakini sasa hivi tupo kwenye sapampa sapampa sapampa. Yaani hata ukitaka mambo haya ni vimacho vimacho na gonga natandika. Kama unabisha nenda kamuulize mwanangu Juma Lokole, Idi Santosi au Doni Fumbwe, habari zangu wanazo kabla hizi hizo umri hujaenda.
Lakini ni kipindi hicho mwenyekiti. Sasa hivi wewe age bro, inabidi utulie kidogo.
Yaani bwana Saju, mimi ni ejigo na bado ulikuwa usemi.
Sawa mwenyekiti. Kwa hiyo tunafanyaje? Maana kwani utaratibu wa mwanzo umebadilika?
Utaratibu ni ule ule, kujiunga kwenye magenge haya ni shilingi 50,000. Ulinzi 10,000, usafi 10,000 na masuala ya umeme tata shilingi 10,000. Lakini kama una friji, una hita, una pasi, baba 30,000 umeme.
Sawa mwenyekiti, unajua mke wangu kidogo sometimes zipo, sometimes hazipo.
Kabisa. Mke wako sometime kama kipakatoka goli lipo wazi, yani kama na wagewage wanapandaga, yani kama vile wapangaji wa uani wamamia hapa mbele. Na muonagonaga tu, yani hawezi hata kujishikilia. Ndiyo mke wako wage wage kipakatoka.
Sasa mwenyekiti, nimekuelewa, ila hapo tunafanyaje hapo? Na mimi nilikuwa naomba unipatie nafasi kidogo.
Kuhusu masuala ya kukusaidia nitatafakari kwa kina, kwa sababu wewe familia yako yote mimi ipo karibu, hasa ndugu yangu Butua Maginga ni familia. Sasa nadhani na mimi nitaenda kwenye utaratibu ule ule ambao umepangwa, nitakusaidia. Una adabu bwana Saju. Una disiplini. Nafasi mmepata, ila sasa kuna utaratibu. Huo utaratibu sasa anabidi aupokee mke wako, maana mke wako apigiwe anacheza. Akawii kwanza kwa mshesengesha hapa, akaliamsha likamshika tena akaua brand yangu. Aje hapa nimpe utaratibu.
Samahani Narabuku Bei, kwani utaratibu huwezi kunipatia mimi?
Wewe tena mimi nataka mke wako, huo utaratibu unamhusu mke wako, sio wewe. Vipi bwana Saju, unataka nigairishe tena?
Ah, mke wangu.
Mke wako ndo namtaka hapa, sio wewe.
Sasa nimekuelewa, acha mimi niende tujue tunafanyaje.
Nenda. Mimi namtaka mke wake nije kumpatia utaratibu, yeye anataka nimwambie yeye. Ye chizi huyu. Namtaka mke wake aje hapa nimpe utaratibu wangu. Mimi huyo wananiita bei siku hizi. Niite bei.
Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushirike na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenge.
Unatoka wapi saizi mke wangu?
He, jamani, tusiende hata kukojoa tena. Nilikuwa chooni.
Sawa, ulikuwa uani, ungefunga basi duka. Wewe unatoka unaacha duka wazi. Kwa nini?
We vipi we, nifunge duka hapa namuogopa nani? Yaani hakuna mwizi atayegusa hapo. Hivi kwa akili yako unavyoona hapa, kuna mtu atakuja kugusa kitu? Yaani hapa mtu akigusa tu kanasa. Mna mganga wangu wa Kongo kwa kina Ofni. Upo? Alete maneno. Vipi huko ulikoenda?
Nimetoka kwa mwenyekiti. Maneno aliyoniambia yeye na wewe tofauti kabisa. Nimefika pale kwa ustaarabu nikaongea naye. Gharama alizoniambia na za kwako ni tofauti. Sasa sijui hayo maneno umetolea wapi.
He? Amekwambiaje?
Kwanza kabisa kaniambia kiingilio 50,000 cha pale magengeni. Cha pili hela umeme 10,000, hela ya usafi 10,000 na hela ulinzi 10,000, jumla 80,000.
Hey, kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Yaani yule mzee amenitajia mimi miela ko, wewe akakwambia hela ndogo hivyo kwa sababu gani? Eh? Mimi ndo maana nasema yule mzee kila siku yule mnafiki. Tena mnafiki sana yule. Na itakuwa yule mzee ananitaka sio bure.
We koma wewe. Maneno yako yaishie humo humo kinywani mwako. Uwe na stara maneno ukiongea na mimi. Mimi ni mume wako. Oho, nitakukata makofi sasa hivi. Narabuku Bei ameshakubali kufanya biashara na wewe. Sasa wewe nenda ujichanganye, uanze kujigamba, maana nakujua mke wangu kwa sifa. Unapenda sifa kuliko kula. Nenda pale kiustaarabu, maana sehemu yoyote unavyoenda ndo wanakupokea hivyo hivyo. Sijui tumeelewana? So ufike pale uanze kujigamba tena, oh, mimi mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, supermarket yangu ndogo. Ishia hapo hapo.
Kwa hiyo hii supermarket ndogo yeye inamkera. Alafu nikisema mimi Jasmine Mikope, mtoto mdogo pesa nyingi, si baba ishu na lolote pia linamchoma, si ndio? Sasa na bado. Tena sikaruhusu eh? Karuhusu, yani bado, yani atanichukia na bado.
Mimi hilo sitaki kujua. Na sasa hivi natoka hapo.
Sasa unaenda wapi? Mimi mwenzio hapa nilijua upo, mimi nataka nitoke, nina mambo yangu leo kwa mwenzio.
Natoka naenda kwa mama kumuona mwanangu. Nikukute dukani hapo. Ole wako.
Yaani huyo mtoto utasema kaenda yeye leba. Eti nenda kumuona mwanangu. Lo, baba ana haya huyu.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenge